Asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baraka za Mungu zinatajirisha, hazina majuto. That's the message. Baraka za Mungu zinatajirisha, hazina majuto. Tafuta baraka za Mungu. Baraka za Mungu zikutajirisha, hakuna kujuta. Baraka za Mungu zikutajirisha, hakuna kujuta. Baraka za Mungu zikutajirisha, hakuna kujuta. Bwana asifiwe. Yaani baraka zingine zozote zikiwa juu yako zitakuletea majuto, zitakuletea majuto, zitakuletea tufani, zitakuletea misiba, zitakuletea magumu. Lakini baraka za Bwana, shangilia kwa makofi, zinatajirisha, hazichanganyi na majuto. Lishike hilo. Na baraka za Bwana ni zile ambazo ni Bwana anaziachilia. Bwana anataka uelewe kwamba alipokuokoa, amekuokoa uweze kuonyesha baraka za Bwana zinazotajirisha, maana nimekwisha kubarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho tangu nilipompokea Yesu Kristo. Shangilia kwa makofi. Namna ya kuziona hizo baraka za Bwana, ruhusu mimi niliyepewa karama, kipawa kama kuhani cha kutamka baraka, nikutamkie baraka. Makuhani tumepewa kipawa na karama ya kutamka baraka, ndio kazi yetu. Unanielewa? Unapokosa kuja kwenye ibada unafikiri you are busy. You are busy for nothing, I assure you. Unanielewa? Huji kwenye ibada you are busy. Hunipi nafasi mimi nikutamkie baraka. Unanionaje? Kama mnavyoniona natembea na Bwana. Bwana yupo pamoja nami. Kila ambaye Mungu amemwita kama kuhani anatembea na Bwana. Ndio maana ametupa kipawa. Nipe nafasi nikutamkie baraka. Nikitamka baraka, utake usitake, zitakutajirisha, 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 zitakutajirisha. Haleluya! Wala hutaona majuto, hutaona majuto. Umenielewa? Umenielewa? Nipe nafasi ninyi washirika. Huyu Bienda amewaambia hatoki hapa hata ni tangu amefika hapa Bienda. Umesikia? Sio yule ambaye alikuja kwa mara kwanza. Sasa hivi ni doctor, shangilia kwa makofi. Ni bishop, shangilia kwa makofi. Anaeleza neema iko hapa, mnaipuuza ipuuza. Usipuuze, njoo nikutamkie baraka. Usipuuze, njoo nikutamkie baraka. Aliniambia wote, aliponiita wote watakaosimama mbele yako mimi Mungu asiyesema uongo, nitawafanikisha, nitawafanikisha. Njoo simama mbele yangu, nimwambie Bwana, kumbuka hawa wamesimama mbele yangu, na Mungu anawafanikisha. Unanielewa? Unanielewa mshirika? Mungu asemi uongo. Mnafanikishwa, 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 mnafanikishwa. Naendelea kukwambia wewe ambaye Mungu amekuleta hapa, niwe mchungaji wako, mimi niwe mchungaji, anakupenda. Unanielewa? Nimesema, nitarudia kusema pia, nimeeleza kama neema unajua ingalipo, itafute neema hiyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Namna ya wewe kupokea hizo baraka ni sadaka zako. Namna ambayo mtumishi wa Mungu wiki nzima amezungumzia habari ya sadaka. Unanielewa? Sadaka zako ndio ambazo Mungu ananipa mimi nitamke baraka juu yako. Shangilia kwa makofi. There are so many other areas. Nimetembea makanisa mbalimbali Pentecost, maana wa Pentecost waliona ufunuo niliopewa na Mungu unawafaa Pentecost wote. Wakaniandikia barua nifundishe makanisa ya Pentecost, na nimefundisha. Nimetembea sana na Joel Mwankaji. Joel Mwankaji nimetembea mpaka kule Kenya. Tembea na Masanja mkandamizaji. Kwa nilikokwenda, Bwana asifiwe. Nikakuta wanapokwenda hawatamki baraka. Watakusanya sadaka zitakwenda ofisini. Kaambia hapana, sio kibiblia. Na Mungu, Bwana asifiwe. Nisomee hiyo Mithali 10:22, maana I'm so excited. Nataka kila wewe uliyefika leo, I want you to change. Nataka ubadilike. Kama unajihurumia, kama unajipenda, Ibada ya leo nataka nione badilika katika maisha yako. Mimi imenisaidia, unasikia mshirika? Mimi ni kwa mshirika kama wewe. Haya mafundisho niliposhika yamenisaidia. Yamenisaidia. Yamenifikisha hapa nilipo. Mithali 10:22. Tusome pale.
Mithali sura ya 10 mstari 22, neno la Bwana linasema, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Amen. Bwana asifiwe. Niliomba niliposimama. Huo ndio ujumbe. Baraka ya Bwana inatajirisha, wala haileti huzuni pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Penda kupokea baraka ambayo Mungu ameikusudia. Mungu amekuokoa kupitia kwako uonekane ulivyo tofauti, uonekane ulivyo tayari kuisikia sauti ya Mungu, kutunza kuyafanya yale akwambiayo. Ukabarikiwe mjini, ukabarikiwe mashamba. Shangilia kwa makofi. Baraka za Mungu zinatajirisha. Huwezi ukapata baraka za Mungu pasipo kuja kusikiliza sauti ya Mungu. Unanisikia mtu wa Mungu? Badilika. Yesu anarudi. Yamkini umekwenda hivyo. Sasa kuanzia leo weka mark kwamba sasa ni turn around. Unabadilika, unakuja kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ukisikia ukayafanya anayokuagiza, Mungu asema atakutukuza juu ya mataifa yote. Atakutukuza juu ya mataifa yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.